Naam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii nchini Tanzania imemsimamisha kazi mkurugenzi wa Bohari Kuu ya Madawa nchini MSD, mkuu wa kitengo cha udhibiti ubora pamoja na afisa udhibiti ubora kwa kuruhusu usambazaji wa dawa za kupunguza makali ya ukimwi ya TTVIR 30 ambazo zimethibitishwa kutokuwa na ubora, ikiwa ni uchunguzi wa kimaabara uliofanywa na Taasisi ya Chakula na Dawa nchini Tanzania TFDA. Hatua hiyo ya kuwasimamisha kazi watendaji wa MSD ni kati ya hatua sita zilizochukuliwa na wizara hiyo, nyingine zikiwa ni zile za kuhakikisha kuwa dawa zenye ubora wa kupunguza makali ya ukimwi zinapatikana, kusitisha usambazaji pamoja na kukifungia kiwanda kilichotengeneza dawa hizo ili kupisha uchunguzi zaidi.
Matumizi ya dawa ya kupunguza makali ya ukimwi aina ya TTVIR 30 toleo OC 0185 inayotengenezwa na kiwanda cha TPI yamesimamishwa na dawa hiyo imeondolewa katika vituo vya kutolea huduma za afya na kurudishwa bohari ya dawa. Pili, Wizara kupitia TFDA imesitisha uzalishaji wa dawa zote katika kiwanda cha TPI Limited hadi uchunguzi wa suala hili utakapokamilika. Tatu, Wizara imesitisha usambazaji wa dawa zote zilizokwisha tengenezwa na kiwanda cha TPI ambazo ziko kwenye bohari za TPI hadi hapo uchunguzi wa swala hili utakapokamilika.
Tuendelee na Kurasa. Watanzania wanaofanya kazi za kiujasiriamali na sanaa za mikono wanatarajiwa kupata fursa ya kunadi na kuzitangaza kazi zao hizo kutokana na kongamano la kwanza la Afrika kuhusu usimamizi wa utalii endelevu katika hifadhi. Kongamano hilo linatarajiwa kuanza Oktoba 15 mpaka Oktoba 18 mwaka huu mjini Arusha na kuhudhuriwa na watu 412 wanaotoka nchi 40 za Afrika, ikiwa ni pamoja na mawaziri 12 watakaoziwakilisha nchi zao kutoka Cameroon, Jamhuri ya Watu wa Afrika ya Kati, Guinea, Mali, Mauritania, Mozambique, Niger, Shelisheli, Sierra Leone, Tanzania pamoja na Uganda.
Ningependa kuwajulisha kuwa tarehe 18 tumeichagua na tumeitenga maalum kwa wageni hawa wote waliotutembelea pale Arusha wapate nafasi ya kutembelea maeneo yenye vivutio mbalimbali vya utalii kama vile hifadhi mbalimbali za taifa na hifadhi ya Ngorongoro.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Tumaini la wakina mama wanaotegemea samaki kama bidhaa ya kuwawezesha wao kuishi jijini Dar es Salaam imeendelea kupotea kutokana na kukosekana kwa samaki ambao wao wangeweza kumudu kuwanunua. Kurasa leo imetembelea katika soko la feri la jijini Dar es Salaam ambapo wakina mama hao walieleza kukosa tumaini kutokana na ndoo moja ya samaki aina ya mchele kuuzwa kwa shilingi 50,000 ambapo awali samaki hao walikuwa wakiuzwa kwa ndoo moja kwa shilingi 10,000.
Serikali tunaomba tuangalie wenye kipato cha hali ya chini, hasa wakina mama tunateseka. Yaani tunavyokuja hapa tukiwa na vimsingi vyetu vidogo hatuwezi kununua samaki. Yaani ukiwa hata kama na 50,000 huwezi kumpata samaki. Ina maana kama utapata samaki ni dagaa mchele tu ndio inauzwa 50,000.
Samaki zikija boti nzima wanapewa walanguzi, nyingine makaburini, nyingine uwanja wa ndege. Sisi kina mama tangu asubuhi tunashinda hapa kutwa nzima, tunarudi hatuna samaki. Hii hali mpaka lini? Kila boti inakuja makaburini, bondeni huko.
Nimeanza samaki tangu 88. 88 tulikuwa tunanunua dagaa shilingi 50, ndoo ya dagaa mtu hataki. Lakini kuanzia hii miaka hii iliyopita hii miwili mitatu, samaki zimeadimika sana. Nakuwa tabu na watu tuko wengi. Kwa hiyo huwezi kujua ni kitu gani kinachoacha tukakosa samaki. Ni wingi wa watu au ni samaki hakuna au ni nini, na kila mtu anataka.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.